Ilikuwa nzuri sana, ni mechi ya kombe ya CRDB Federation. Katika msingi wote wa kombe la shirikisho barani Afrika, mtu akiwa bingwa katika hapa ndo anapata nafasi. Unapoona Yanga Sports Club na timu ya Gepo ya Mwanza jinsi wanavyopambana, unapata testi fulani, lakini kwa kipekee tumemuona Israel Mwenda kwa mechi ya kwanza ndani ya dakika 90 na assist 2, ambao ukimwangalia ile ya Mpanzu ana mechi 8 na assist 1. Ndio utajua sasa tofauti wachezaji ambao wanasajiliwa Yanga Sports Club na timu zingine. Lakini kwa kiujumla unaona timu imecheza vizuri na tumepata matokeo. Matokeo ya goli 5 na sio matokeo mageni katika nchi hii. Mara ya mwisho tarehe 5 Novemba 2023 Simba ilipigwa bao 5 na Yanga Sports Club. Na hawa leo watoto wapigwa bao 5. Kwa watoto wasifadhaike, wao wasisikie wanyonge, kwa sababu kuna timu kibao zimepigwa katika ardhi ya Tanzania na Yanga Sports Club bao 5 kama akiwemo Simba Sports Club. Kwa mechi kwa kiujumla ilikuwa ni nzuri na wachezaji baada ya mechi ya mwisho kutoka sare, wachezaji wameonyesha jinsi gani wanavyohitaji kutetea ubingwa wa CRDB Federation. Wamevuja jasho na mechi ya kwanza tumeshinda bao 5. Almost katika mashindano hayo unacheza mechi 5 mpaka 6 unakuwa bingwa. Na mechi ya kwanza tulishinda bao 5 msimu uliopita na mechi tumeshinda bao 5. Kwa hiyo unaona kuwa grafu ya Yanga katika mashindano hayo bado ipo vizuri zaidi.
Sawa. Bwana Ticha, kuna kitu ambacho tumekishuhudia na niona juzi umefurahi kuona mechi ya dabi tarehe 8. Nini kilichofanya mpaka ufurahi baada ya kuona mechi ya dabi ni Machi 8?
Kwa Machi 8 inawezekana mashabiki wa Simba wanakumbuka goli la Bernard Morrison chetu chetu mbele ya marais watatu, Rais Mungu amlaze mahali pema peponi, Pombe Sukuma Joseph Magufuli, mbele ya rais wa TFF mzee wangu Karia pamoja na mwenyekiti wa vilabu vyote barani Afrika Bernard Morrison anafunga goli la kikatili, goli la faulo la chetu chetu. Kwa tarehe 3 Machi, kwa mashabiki wa Simba wana kumbukumbu mbaya baada ya kutangaza bodi ya ligi kuwa mechi yafanyika tarehe 3, tarehe 8 mwezi wa 3. Kwa hiyo maanake ni tafsiri kuwa maanake wanaenda kufungwa mechi nyingine. Ndio maana kushangaa mashabiki wa Simba wanafadhaika na wanakosa amani baada ya kusikia mechi tarehe 8 mwezi wa 3, kwa sababu wanakumbuka kile kidonda ambacho kilikuwepo cha tarehe 8 mwezi wa 3 bado hakijaponya. Kwa wakikumbuka ile tarehe na mechi hiyo, unaona kabisa wanakosa matumaini na nuru katika uso zao.
Wana Simba wako robo finali. Simba pia wana mchezo. Nini mchezo wakizungumza? Huko mtaani kukoje huko mashabiki wa Simba?
Sasa unajua kitu kimoja. Robo fainali ya shirikisho. Kwanza kishirikisho ni kombe dhaifu sana barani Afrika. Shirikisho udhaifu wake unaweza ukapata katika aina mbili. Aina ya kwanza, angalia timu ambazo zipo kwenye CAF Champions League ambao aidha ziko robo finali katika kabingwa barani Afrika au zimetoka. Alafu ziangalie timu ambazo zipo shirikisho aidha zimeingia katika robo finali na kadhalika. Nakupa mfano mzuri. Jana tumeangalia dabi kati ya Usma pamoja na MC Alger. Ile ndio dabi kubwa katika ardhi ya Algeria. MC Alger wapo katika kabingwa barani Afrika. Mechi ya mwisho MC Alger wanapata sare shangilia mbele ya Yanga Sports Club. Lakini hao MC Alger anamfunga away Usma bao 3-0. Unaelewa tafsiri yake? Kwa huyu yuko katika kabingwa kampiga shirikisho ambaye shirikisho huyo ambao unasema Usma aonekana ni mbabe kapigwa nyumbani kwake bao 3. Lakini vile vile mjenga picha Simba ambao ipo kwenye shirikisho robo finali ndio timu pekee ambao katika timu zote imepigwa mara 4 mfululizo na Yanga Sports Club. Ndio maana tukisema shirikisho ni dhaifu, maana yake unapata katika mtindo huo. Yaani shirikisho timu zote zile ni dhaifu, na udhaifu wake angalia jinsi anapokutana na timu ambazo zipo kwenye kabingwa barani Afrika. Huo ni mfano tosha kuonesha kombe la shirikisho ni dhaifu na halina maana yote. Ndio maana hata CAF wenyewe aliweki maanani zaidi, kwa sababu sio kombe ambalo linamtoa bingwa ambaye ataenda kucheza katika FIFA Club World Cup duniani. Hawachezi. Ndio maana kombe halina maana, kombe halina mvuto, na timu za kule zote za shirikisho ni dhaifu. Kama kuna kidume ambaye anasema timu za shirikisho ni vidume, waje mbele kwa hoja za kisayansi, kwa sababu hoja za kisayansi na maushahidi wa kimazingira unaonesha kombe la shirikisho ni dhaifu. So Simba, so wale Usma, mwangalie Zamalek, waangalie timu zao zote ambao ziko ni shirikisho zote. Kwa maana yake ile kombe ambalo ni la ovyo tu, na bahati mbaya tu ni CAF bado analilialia, ni la ovyo tu.
Bwana, watu wa Simba wanasema kwa sababu nyinyi hammo.
Ndio maana mnaongea maneno mengi kuhusiana na klabu yao pamoja na michuano. Umesema kwamba ni gusa achia mrudi shirikisho, kombe la FA. Ukisikia shabiki wa Simba nakwambia gusa achia turudi shirikisho FA Cup, unamwambia nini?
Sasa hii sasa natakiwa aelewe. Nimetoa mfano hapa. Umeona timu ambazo zinacheza leo na na kesho kombe la shirikisho. Timu hizi ndio zinatoa mtu ambaye anaenda kucheza kombe la shirikisho. Yaani bingwa huku awagapo hawa sijui wapigwa bao 5 na Yanga, si wacheza kesho wale. Zile timu zote zinazoziona zile ndo kioo cha kombe la shirikisho. Kwa mtu akwambia uje shirikisho na uwezo kaenda kimataifa, ni lazima ndani ufanye vizuri. Kwa sababu Simba wao wanajijua tu. Kwenye ligi kuu atashika nafasi ya tatu, ataenda kwenye kombe la shirikisho. Ndio maana hawana target huku, lakini vilabu vyote na duniani wanajua kuwa ili uende kimataifa ni lazima ndani ufanye vizuri. Kwa hiyo mtu akisikia shabiki wa Simba anakuambia eti rudi nyumbani, kwa maana yake inawezekana uwezo wake ni mdogo tu na hana maarifa ya kutosha ya kujua hiyo. Kwa tafsiri ya haraka haraka, shirikisho ni dhaifu na udhaifu wake ni huo. Hilo la kwanza. La pili, kwambia rudi nyumbani, huku lazima aje, kwa sababu huku ndio tunakutoa tukupeleka kule. Yaani huku ndio tunakufanyia ukatili wa kijinsia. Huku tulimfanya Simba msimu uliopita ashike nafasi ya tatu aende shirikisho. Akwenda shirikisho kama bingwa, alienda shirikisho kwa sababu ni nafasi ya tatu. Hiyo nafasi ya tatu ameipata katika ligi ya ndani. Unaelewa sijui? Na kule una shirikisho sisi ka standard duniani na Afrika. Yaani leo Yanga hawezi kujisifia eti timu imeenda robo finali akamuonea wivu wakati yeye amecheza finali ya shirikisho. Mafanikio ya Simba kwa wao robo finali ndio mafanikio, ndio maana unaona mtaani wanashangilia kama chizi ambaye amegundua jala jipya. Kwa sababu mtu mwenye akili timamu hawezi kukaa mbele za watu akasema eti niko robo finali ya shirikisho, wakati kuna janaume duniani la Afrika limecheza finali. Wewe robo finali. Ndio maana inawezekana nilikuwa niweke simu kwa kidogo. Mdogo wangu wewe hujui. Miaka 6 ya Mo Dewji akiwa ndani ya Simba. Miaka 6 ya Mo Dewji. Simba mafanikio yao ni robo finali peke yake. Miaka 3 ya GSM Ghalib Said mafanikio yake ni makubwa kucheza fainali. Nakuuliza wewe Alhaji pamoja na ndugu yako wewe Baraka, timu iliyocheza fainali na robo fainali nani bora? Unaogopa nini?
Unasema?
Nakuuliza, Mo Dewji tangu amewekeza ndani ya Simba 2018 mafanikio yake makubwa yanayotambaa mtaani ni Simba kuishia robo fainali. Ghalib Said Mohamed amewekeza Yanga ndani ya miaka 3. Mafanikio yake makubwa amecheza fainali. Nakuuliza wewe, alicheza fainali ya shirikisho nani mkubwa?
Watazamaji watajibu.
Sasa una habari ya kuumizwa kuja kuuliza swali. Sikiza mdogo wangu. Yaani wenye mpira wao FIFA ndio baba wa mpira duniani. FIFA wamekuja na takwimu. Wamekuja takwimu. FIFA wameuliza CAF, wakamuuliza TFF, timu gani bora imechukua vikombe vingi katika ardhi ya Tanzania? TFF na CAF wamesema timu bora ni Yanga. Hizo FIFA akachukua kwenye data zao wakapeleka. TFF wakaulizwa na FIFA na CAF, timu gani ambayo imechukua ngao jamii mara nyingi pamoja na kombe la FA, akasema ni Yanga. CAF akachukua wakapelekea FIFA. FIFA wakaja na takwimu chini ya Fredro, chini ya katibu mkuu Hamas, wakatengeneza mkeka wa timu bora duniani. Leo FIFA wenye mpira wao unasema Yanga nafasi ya 9, Simba wako nafasi ya 15. Unanielewa? Kwa tafsiri ya haraka haraka, yani mpira wao FIFA wanajua Yanga ni bora kuliko Simba.